Inafundisha kuwa elimu si tukio la muda, bali ni safari ndefu endelevu ya kujifunza katika maisha yote. Lakini vile vile kauli mbiu hii inatukumbusha kuwekeza katika ujuzi unaobadilika kulingana na mahitaji ya jamii na soko la ajira. Watu wengi walikuwa na dhana kwamba elimu ya watu wazima ni elimu inayohusu watu wazima tu. Wakija hapa wakiambiwa haya ndio mabadiliko na mafanikio ya elimu ya watu wazima, hawezi kuamini. Kwa kuwa kujifunza ni mchakato unaoendelea kwenye maisha yote, inapaswa kujenga mfumo wa elimu unaowapa wananchi wote nafasi ya kujifunza bila kujali umri wao, jinsia yao, elimu yao walionayo sasa, hali ya kiuchumi na mahali walipo. Uzoefu wetu duniani unaonyesha wazi kwamba elimu ya watu wazima ni chombo muhimu cha maendeleo ya kijamii, kiuchumi na kibinafsi. Faida zake zinaonekana katika maeneo mbalimbali. Kwa mfano, tunapoongeza ujuzi na ajira, ambapo watu wazima wanapopata mafunzo mapya hususani katika stadi za kazi na teknolojia, wanakuwa wanajiongezea nafasi zao za kupata ajira au kufanya maboresho ya taaluma walionayo. Uzoefu duniani unaonyesha kuwa elimu ya watu wazima sio tu elimu ya masomo ya kawaida, bali ni zana muhimu ya maendeleo endelevu, kwani inaweza kuchangia kipato, ustawi wa jamii, afya na ushiriki wa kiraia vile vile. Serikali inatambua kwamba katika kipindi cha nusu karne iliyopita, taasisi yetu hii ya elimu ya watu wazima imepiga hatua kubwa na imetoa mchango wa kipekee katika maendeleo ya taifa hili. Na mchango huo ambao umeleta mafanikio makubwa, baadhi ya mafanikio ni haya. Moja, imeweza kushauri kusimamia mabadiliko ya kisera na kitaalamu katika masuala ya elimu ya watu wazima na elimu ya nje ya mfumo rasmi. Na ushauri huu umewezesha kuwekwa kwa sera na miongozo inayosaidia kuwafikia Watanzania wengi zaidi ambao walikuwa hawajapata nafasi ya fursa ya elimu ya msingi ambayo iliwajengea msingi wa kuelewa mambo mengine. Hawa wote wameweza kupata elimu huku. Kwa Wizara ya Elimu yenyewe, Sayansi na Teknolojia, ikishirikiana na Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima Tanzania, hakikisheni mnaendelea kuongeza wigo wa upatikanaji wa elimu ya watu wazima, ikiwemo kuyafikia makundi yote nchini, hususan yale ambayo yako pembezoni na yenye changamoto za kijamii na changamoto za kijiografia. Tukifanikiwa kuwafikia huko waliko, tutakuwa tumepata mafanikio makubwa sana. Kwa Wizara ya Elimu tena, endeleeni kukuza mafunzo ya amali na stadi za kazi kwa kufanya ufuatiliaji kwenye vyuo vyote vyetu vinavyotoa taaluma hiyo, FDC, VETA, iwe vya serikali kwa maana ya umma, hata binafsi. Tunataka elimu hii itolewe na kila mwenye nia kutoa kuchangia mchango wake na kutoa elimu. Tunataka tuongeze ujuzi wa Watanzania waweze kujipatia kipato, waweze kujiajiri au kuajirika na kujenga uchumi unaotegemea maarifa anayoyapata kutoka kwenye mpango mkakati wa taasisi yetu ya elimu watu wazima Tanzania. Kwa kushirikiana na taasisi yetu ya elimu watu wazima Tanzania, hakikisheni mnaendelea kuboresha mazingira ya kujifunzia na kujenga na kukarabati vituo vyenu, na mshirikishe taasisi zisizokuwa za serikali. Nimesikia mtu wa DVV International akieleza kwamba anakwenda kuongeza vituo na vyuo vya kufundishia. Kwa tuungane nao kwa pamoja, tutafute pia vifaa vya kujifunzia, tena vyuo vya kisasa ambavyo vinahitajika ili utoaji elimu na upatikanaji wa elimu iwe rahisi zaidi. Hizo ni kazi ambazo wizara kwa pamoja na taasisi mnapaswa kuzifanya kwa kushirikiana na wadau hawa ambao leo tunao na wale ambao mmekuwa mnashirikiana nao. Hakikisheni mnaendelea kufanya tafiti za mara kwa mara za uhitaji wa Watanzania. Watanzania wanahitaji nini kwenye eneo hili? Wanahitaji nini kuhusiana na elimu ya watu wazima?
Muweze kubaini changamoto, mpate mapendekezo ambayo yatawafikisha katika kutoa suluhisho, lakini pia nendeni kwa vijana wabunifu wanaobuni kazi mbalimbali, muone kwa zile kazi zao za kubuni kuwa ni mtaji kwao, na mratibu ubunifu huo na muufanye ubunifu huo ulete maslahi, ulete manufaa kwa wabunifu wenyewe, lakini kwa umma ambao pia wanatumia ubunifu huo.